Tuonane bandarini, hata musio na kasoro kama wale. Tuonane, tuonane bandarini, hata mulio na hekima kuliko akina Mbarikiwa. Tuonane.
Haleluya. Nataka ufahamu vitu vitatu hivi ambavyo wakati mwingine vinaonekana vinatakiwa sana kwenye jamii, na ni kweli vinatakiwa sana kwenye jamii, ambavyo ni uzima ya haleluya. Nitataka ufahamu vitu hivi vitatu ambavyo mara nyingi huwa vinaleta mtikisiko kwenye jamii. Lazima vinapotokea, lazima vilete mtikisiko. Na kuna kitu tumemaliza kongamano tarehe 27, kuna kitu nimesema sasa wakati umefika, kila anayeweza kuitwa kikosi kazi lazima awe na namna za kuleta mtikisiko katika jamii, ama yoyote anaweza kutumia jina la Mungu kwa uhalali lazima alete mtikisiko kwenye jamii. Hapa nataka ufahamu aina mbili za uzima, lakini pia na jambo lingine linalo ambavyo vyote vinaweza vikaleta mtikisiko kwenye jamii, na vyote kwa jina la Mungu hilo hilo. Hapa umeona katika title inasema uzima wa maonyesho versus uzima wa milele versus ushirikina kwa jina la Mungu. Vyote vinaweza kuleta mtikisiko. Hapa nitataka utofautishe uzima wa maonyesho, uzima wa milele na ushirikina kwa jina la Mungu vinavyoweza kuleta mtikisiko katika jamii na kubadili jina la anayevisababisha haraka iwezekanavyo katika jamii. Sasa hapa nianze, uzima wa maonyesho ni upi? Kwa jina la Mungu. Uzima na mwanadamu unahitaji kuwa na uzima gani? Unahitaji ni uzima gani unaohitaji? Uzima, kumbuka nazungumza uzima, ndio bidhaa adimu, ndio bidhaa muhimu, ndio bidhaa inayohitajika. Na ndio maana unaona kila mwombeaji ambaye anaweza akaonyesha dalili zozote za kwamba anaponya lazima awe na watu wengi. Hospitali, madawa, maduka ya madawa yana wateja wa uhakika. Kwa nini? Bidhaa uzima ni bidhaa adimu, ni bidhaa ambayo sehemu kubwa ya wanadamu wanahitaji uzima. Na ni kitu ambacho nataka nikuonyeshe njia ambazo unaweza ukawa nacho popote ulipo. Unaweza ukawa nacho popote ulipo. Kimojawapo kati ya uzima wa aina tatu naotaka kuzungumza, au namna tatu za kuleta mtikisiko katika jamii. Unaweza ukawa na uzima wa maonyesho, unaweza ukawa na uzima wa milele, unaweza ukawa na ushirikina, na vyote vikaleta mtikisiko. Hapa ushirikina nitauzungumza kwa mapana yake. Nitauzungumza kwa mapana yake, ingawa nafikiria nitumie muda mchache. Nianze uzima wa maonyesho. Uzima wa maonyesho ni nini? Uzima wa maonyesho ni ule uzima wa kuonyesha tu Mungu anaweza, au mganga anaweza, au mhubiri huyu anaweza, au daktari huyu anaweza. Ni uzima unaoweza hasa kumletea faida anayeusababisha asipokwenda hatua moja mbele ya kufikiria kwa nini watu wanaumwa na nini kingefanyika watu waache kuumwa, ama hata wangeumwa ugonjwa usikae kwenye miili yao. Uzima wa maonyesho ni uzima umo kwenye Biblia na Yesu pia alikuwa nao. Nataka utulie sana kunielewa hapa.
Yesu pia alikuwa nao. Uzima wa maonyesho ni uzima gani? Ni uzima wa kuonyesha tu uwezo wa Mungu ndani ya mtu, ama uwezo wa daktari, ama uwezo wa mhubiri, bila kujalisha anatumia Mungu ama anatumia mamlaka na nguvu nyingine yote, taaluma na uwezo mwingine wowote. Ni uzima ambao kwa vyovyote vile ukiusababisha kwa mtu anayeugua, anayeumwa, uzima huo unaweza ukaleta mtikisiko na matumaini, watu wakaanza kuwa na matumaini na wewe. Sasa katika Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12 tunasoma kuwa na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote waliokuwako kwa nia moja, na wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. 15 na Luka nitakuja 13. Nitaluka na kuja 15, Matendo 5 mstari 15 na Luka 13 na 14 nitavirudia. Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija ngawa kivuli chake kimwangukie mmoja wao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyokuwa kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, na wote wakawaponya. Lakini mstari wa 13 anasema na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Ila watu waliwaadhimisha. Uzima wa maonyesho ni ule uzima wa mtu tu ajue, aidha mhubiri anaweza, mganga anaweza, au Mungu anaweza, ila muhusika mwenyewe hataambatana na Mungu huyo na hataendelea na uzima huo siku nyingi. Uzima wote, ndio maana nasoma hawa wote ambao waliweka wagonjwa kando kando ya barabara, wote ambao kivuli cha Petro kiliwaangukia wakaponywa, hakuna hata mmoja ambaye baada ya kuponywa pale unasikia stori yake. Kikubwa tu kama alivyoponywa hakuandamana na kina Petro ili atafute uzima wa milele. Uzima wa maonyesho ni uzima wa kupewa tu taarifa kwamba mganga huyu anaweza, mhubiri huyu anaweza, au Mungu anaweza. Lakini unaweza ukaenda hatua moja mbele. Usitafute uzima wa maonyesho. Ni kweli uzima wa maonyesho unatakiwa sana mtu ukiwa umetingwa, ukiwa umebanwa. Na nimeagiza watoto wa Koskazi, mwambia hicho kipande cha uzima mlio nacho ndani yenu, hebu nendeni mkasababishe uzima kwa watu ambao wametingwa. Msianze kuzungumza mazungumzo mengi wakati mtu anaumwa sana. Unamwambia njoo kanisani, unamwambia huu naomba mwenyewe, unamwambia unahudhuria ibada. Anza kwanza, ingiza uzima. Ingiza kipande fulani ka uzima ndani yake, kwa ule uzima ulioko ndani yako, na muombe Mungu aingize uzima ndani ya huyo mtu, na baadaye akitengamaa, jaribu kumsisitiza sasa aanze maombi, aanze ibada, ili atoke kwenye uzima ule wa maonyesho aingie kwenye uzima wa milele. Hapa hapa duniani unatakiwa uwe na uzima wa milele. Hapa hapa duniani unatakiwa uwe na uzima wa milele au uzima mwingi, uzima ambao ni vigumu kuugua, na hata ukiugua ugonjwa hauwezi kukaa kwenye mwili wako kirahisi. Uzima utakaosababisha usahau mlango wa hospitali, usahau vidonge rangi yake na majina yake. Huo uzima nimeuonja mimi na wachache walionisikiliza kwa ukaribu na kwa makini na kwa utulivu. Huo uzima tumeuonja. Mimi na miaka 12 sasa sijawahi kunywa vidonge. Mtu ambaye kila baada ya miezi mitatu ama kila mwaka mara tatu ilikuwa lazima tulazwe ama tutumie vidonge. Lakini wako watu ambao hata mpaka kujifungua wamejifungua kwa namna nyepesi, kwa namna rahisi, mpaka mtu anatafuta namna ya kuzuia mtoto asitoke ili afike eneo zuri, kwa sababu mtoto anamuona anatoka pasipo ile namna ngumu sana. Sasa sitaki nikuchanganye, huko ni mbali sana, ingawa nitakusomea maandiko hapa, lakini hapa nimetaka nikusomee Nikusomee maandiko fulani, nikusomee maandiko ufahamu. Unaweza ukapiga hatua moja mbele, ukapiga hatua moja mbele ukiwa yani, hata usitafute uzima wa maonyesho tu Mungu, ili Mungu ajulikane anaweza. Hata kama umetingwa ukaclose ukapita moja kwa moja kupata uzima wa milele, uzima ambao ukikuingia ndani yako sio rahisi kuugua, na hata ukiugua sio rahisi huo ugonjwa kukaa kwenye mwili wako, na hata unaweza ukasahau vidonge, madaktari, mlango wa hospitali. Nasoma katika Yohana 10. Yohana ni mmoja mtu ambaye alinukuu sana kwa habari ya uzima kwa Yesu. Yaani ndio maana ni mmoja mwanadamu na mwanafunzi ambaye hakufa kwa kuuawa. Majaribio yote ya kumuua, kumkata kichwa, kukata mikono, kumtupa Patmo, hayakuweza kumuondoa duniani. Bado uhai ulikuwa kuwemo na una uwezo wa kukivuta kile kichwa, kuvuta ule mkono, ukavirudisha mahali pake, na watu wakastajabu. Ndiye mmoja mtu ambaye ainukuu uzima sana, uzima sana. Na nitakusomea baadhi ya maandiko machache hapa katika Yohana 10 mstari wa 10, sema mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Mimi nalikuja wawe na uzima kisha wawe nao tele. Huo tele ni nini? Ni uzima wa milele, ni uzima usiodhurika kirahisi. Haya, sura 5, Yohana hiyo sura 5 mstari wa 24 anasema, amini amini nawaambieni, nawaambia yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yu na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Yu na uzima wa milele, niaminie yu na, sio atakuwa nao uzima wa milele akifa akienda mbinguni. Yu na uzima wa milele. Hapa nataka nikusomee maandiko kwa spidi sana na nikwambie sasa, hii ndiyo tunasema dunia sasa tutaikabili kibabe. Kikosi kazi cha Injili, dunia sasa tutaikabili kibabe. Zamani hapo meziba kidogo, tutaikabili kibabe. Tutakuwa na uzima wa maonyesho, watu wajue tu kwamba Mungu anaweza kuponya, Mungu anaweza kuokoa, lakini pia tutakuwa na uzima, tutakuwa tukihubiri uzima wa milele. Nimesema kwenye makanisa yetu, mtu akitembelea atembelee kwenda kupata uzima wa milele, lakini tukiwatembelea watu majumbani na kwenye mikutano na hata kwenye madhehebu mengine, tutajaribu kwa namna yoyote, kabla mambo yote, kuombea watu ili kuingiza uzima wa maonyesho, wajue Mungu anaweza, wajue sio propaganda, afya na hali tulizo nazo. Sasa nikusomee uzima wa milele ambao ningetamani mwenye akili upite shortcut, usiende kwenye uzima wa maonyesho ambao unaweza ukaponywa leo, kesho ukaumwa tena. Unaweza ukaponywa leo lakini ukaja kufa kwa namna mbaya sana ya magonjwa magumu sana kuliko hata yale ya kwanza. Yohana 17 mstari wa ngapi sasa? Mstari wa pili anasema, kama vile nilivyompa mamlaka, ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Wote uliompa awape uzima wa milele. Tatu, na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee, wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Na uzima wa milele ndio huu, na uzima wa milele ndio huu. Wote wamwaminio awape uzima wa milele. Sio wote wamwaminio awanyakue awapeleke mbinguni akawape uzima wa milele. Hapana, wote wamwaminio awape uzima wa milele. Yohana wa kwanza huyo huyo sasa ametoka kunukuu maandiko ya Yesu, mahubiri ya Yesu, sasa yuko mwenyewe anaongea katika Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza, anasema lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilosikia, tuliloliona na macho yetu, tulilolitazama, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twahubiri na ninyi, ili nanyi mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Hapa nasoma mstari wa pili, na uzima huo ulidhihirika nasi tumeuona, tena twashuhudia Na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu, uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu, uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Nikusomee Mhubiri hapa, somee Mhubiri hapa, somee Mhubiri hapa na kusomea maandiko. Unaweza ukapiga hatua moja mbele kutoka kwenye huo uzima wa maonyesho ambao kwa sehemu kubwa una maslahi mapana kwa mhubiri. Kama hana akili vizuri, anaweza akajipatia wafuasi wengi, anaweza akajipatia mali nyingi, lakini akaja kufa kwa aibu, akaja kupoteza umaarufu wake mahali popote wakati wowote. Lakini hao watu ukionyesha uzima huo wa maonyesho kwa Mungu anaweza ukawatoa tena, ukawaingiza sasa mahali darasani, ukawaingizia uzima wa milele. Uzima wa milele baba wenyewe unahitaji staili tofauti ya kuomba, staili tofauti ya ibada. Mara nyingi wenyewe hauhitaji vichangamano, maonyesho tena ya uzima. Inataka ni mifungo, ni ibada, ni kazi za mikono za uzalishaji, mifungo, ibada, kazi za uzalishaji. Huyu mtu anaweza akawa ana create, anatengeneza, anaimarisha, anaingiza uzima wa milele. Lakini huu wa maonyesho una faida ya muda mfupi kwa aliyeombewa, kwa aliyepewa na anayeombea. Hapa na dili pia na vijana wahubiri, mimi nawaitaga wapiga dili mbao tu, umeombea, umeangusha pepo, umeangusha, kesho kitu utamwangusha tena huyo huyo, kesho kutu yani wewe kazi ni kuangusha mapepo, fahari yako ni kuangusha mapepo, kuonyesha watu wanashuhudia umepona, lakini fahari yako si kuona aliyepona, aliyeanguka pepo haanguki tena, haugui tena. Wewe ni kupiga vya siku hiyo hiyo. Mara nyingi vina aibu kubwa kwa aliyeshuhudia kwamba amepona na wewe unayeombea watu. Mstari Mhubiri 3 mstari wa 11 anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Kila kitu kimefanya, narudia tena mstari wa 11, Mhubiri 3 mstari wa 11, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Ameiweka hiyo milele ndani ya wanadamu, ila tu mwanadamu hana uwezo wa kuvumbua kwenda chini. Ana haraka, akiponywa ni kwenda kuolewa, ni kwenda kutafuta watoto, ni kwenda kuzaa, ni kwenda kufanya kazi kanisani tena kuna muondolea, kuna mpunguzia nafasi. Kanisani akienda akaone mapepo tena, akaone miujiza tena. Huwezi ukavumbua huo uzima wa milele. Miujiza, mapepo, maajabu hayo yanayoonekana ni uzima wa maonyesho. Kiujumla, mfuatilia Yesu baada ya kuwatoa akina Petro kwa maajabu ya kuwapa samaki, samaki kuwa wengi kwenye nyavu. Baadaye akaambia viacheni hivyo, nifuateni. Sasa tuendeni niwaingizie uzima wa milele kwa utulivu. Kila walipokwenda milimani wakiwa peke yao, uoni akiangusha angusha mapepo pale, akiangusha mapepo pale, alikuwa anawaingizia. Kwa nini nina uzima wa aina hii? Kwa nini na uzima ambao sio rahisi kuugua? Alikuwa akiongeza mafundisho, zingatieni hiki, acheni hiki, pigeni kazi kwa namna hii, fanyeni kazi kwa namna hii, ombeni hivi, kaeni ibadani hivi. Lakini alikuwa hawaangushi angushi. Ndio maana yale majamaa yakawa majinius, yakawa majamaa fulani tu, majamaa fulani, akili kubwa sana inashangaza, afya ya kutosha, na mpaka wakati mwingine yenyewe akawa anasema fedha na dhahabu hatuna, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama. Tunacho uzima tunaokupa, tunao tayari, tunakupa uzima ambao tuko nao. Hao ni akina Petro na Yesu. Hakuwa anawaonyesha kila siku anawaangusha mapepo kila wakikaa. Sasa Kikosi Kazi tumetaka uzima huu wote tuwe nao, uzima huu wote tuwe nao, uzima wa maonyesho na uzima wa milele. Na hapa na kuombea hata unayenisikiza kama unaugua, na kuombea, na katika mikutano yetu yote yote utakapoona Kikosi Kazi au kuliko na matawi yetu, branches zetu, makambi yetu, nenda huko kashuhudie, kashuhudie kwamba nimesikia, kwa sababu mimi hata tu kwenye maneno haya nayoongea unaweza tayari ukajikuta unaanza kupata badiliko na ahueni na uponyaji, lakini bado Tatamka jina la Yesu, tatamka jina la Yesu ili ikiwezekana uponywe, na nenda kashuhudie. Kushukuru Mungu ni kwa ajili yako mwenyewe. Kushukuru ni kuna kuzidishwa. Kushukuru kunafanya huyu mtu na huyu Mungu na hii mamlaka ikuzidishie jambo lingine, wala sio kumtukuza mwanadamu, wala sio kumtukuza mwanadamu, ni kwa ajili yako mwenyewe. Yesu ndo aliyekuwa anasema nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, lakini mwanamke mmoja aliyerudi, mtu mmoja Msamaria aliyerudi akasema wale wengine kenda wao wapi? Akamwambia wewe uliyekuja kushukuru, imani yako imekuokoa. Sio tu sasa umepona ugonjwa, lakini pia na namna yoyote ya kukuumiza moyo au mwili haitakuwa na nguvu tena kwenye maisha yako. Kushukuru kwa mtu aliyesababisha uzima moja kwa moja, ama ufanisi ama ustawi kwenye maisha yako moja kwa moja, ni jambo ambalo linaonyesha unyenyekevu wako. Lakini ukichukua kidini kama Yesu alivyokuwa anaongea, na wewe ukaenda kwenye dini yako, ukaenda kwa yatima na wajane, huko ndo ukaenda kushukuru, kwa vyovyote vile utaishia huko huko na hautajua mengi, na uzima huo hautadumu, na hiyo shida itarudi tena na tena na tena. Kwa hiyo kwa maneno haya, kwa maarifa mengi na mahubiri mengi ambayo tumewahi kuhubiri, kama yamesababisha uzima kwa namna yote, yamesababisha utulivu wa akili, utulivu wa moyo kwa namna yote, shuhudia kwenye klipu hizi, andika comment yako hapo, lakini pia piga hatua moja, nenda mahali alipo makambi ya Koskazi, uliza kwenye comment, mahali fulani hapa nilipo, mkoa nilipo, kikosi kazi cha Injili makambi yao yako wapi jirani. Safiri hata mkoa mmoja, luka mkoa mmoja, nenda hata mkoa mwingine, nenda tu kashukuru kwenye maeneo hayo. Lakini hapo nataka nikuonyeshe ushirikina unavyokusanya watu. Ushirikina nini? Yesu ni moja ya mtu ambaye alikuja kutengeneza agano jipya. Hakuwahi kushughulika na kuombea watu wa chumba, kuombea watu wapate stahiki zao mahakamani, kuombea watu wapate vyeo. Zaidi katika Yakobo 1:9 anasema mtu asiye na cheo na afurahi. Lakini sasa vimewekwa humo humo, vyote ni kwa jina la Yesu. Anayetaka umaraya naye anaombewa, kwa sababu anayeomba watoto huwezi kupata watoto isipokuwa mpaka kwa zinaa. Anayetaka umaraya naye muombe, anayetaka watoto muombe, anayetaka utajiri muombe, anayetaka cheo muombe. Huo ni ushirikina kama ushirikina mwingine, ila kwa kunatumia kwa jina la Mungu una uwezo wa kuigeuza jamii ikakuelekea. Ila huo ndo nimezuia watoto wangu wasimuombee yoyote anayetaka utajiri, anayetaka kukomboa udongo, anayetaka watoto, anayetaka mali, anayetaka cheo, wala mimi mwenyewe hata kushuhudia. Usishuhudie upumbavu huo, hatuyahitaji hayo. Huo ni ushirikina. Yesu katika Luka 12 mstari wa 13, nisome tu yote hadi 15, hadi 15, anasema mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Ushirikina huo sasa unafanya kazi, anipe haki yangu, mahakama ashinde kesi, ashinde mirathi huyo, apate mke huyo, mume arudi, mume aliondoka arudi, mke arudi, mke atulie, mume. Huo ni ushirikina. Yesu alileta uzima tuwe nao, kisha tuwe nao tele. Hakuleta ushirikina. Ndo haya hapo, ona ombi hili. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia mtu, wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Uzima wa mtu haumo. Mimi nimeleta uzima, nimeleta uzima, uzima haumo katika hivyo mnavyotaka, haumo katika watoto. We unasimangwa kwa sababu una dira nzuri. Sina watoto, nasimangwa na mawifi. Una dira nzuri, unafanya vitu ovyo ovyo, maisha yako hayajapangika vizuri, haujatembea, una uzima wa milele. Na hata tu kitendo cha kushindwa kuzaa kihitaji maombezi. Wewe hicho tu ukijimimina kweli kweli na utafuta ule uzima wa milele, chochote ambacho hakiko sawa kwenye mwili wako kinarudi sawa. Kama unataka mali, ukipata ule uzima wa milele, akili yako ambayo inakufanya usijue nini ufanye, ina uwezo wa kusababisha kikafanyika na yakafanyika makubwa kwenye maisha yako kwa ile akili. Kwa hiyo ningetaka uende hatua moja mbele, hatua moja mbele. Tafuta uzima wa milele, upo duniani. Ni uzima ambao sio rahisi kuugua, Sio rahisi kuugua, na hata ukiugua ugonjwa sio rahisi kukaa kwenye mwili wako. Lakini zaidi ya hayo, uzima huo huenda mbali. Katikati ya kongamano sisi tarehe 19 hadi tarehe 27 wamejifungua wanawake wawili siku moja, siku moja hapo hapo. Wengine wakawa wanazuia kabisa, anasema mwe uchungu bado hapa, tusije tukaenda tu hospitalini. Anafika hospitali sababu bado kabisa. Mwingine aliye naye anasema yuko tu, yuko vizuri, anasikia kidogo tu, mara anaendelea vizuri. Baada ya dakika chache anakuta anajifungua. Siku hiyo hiyo moja, siku hiyo hiyo moja. Mpaka watoto wangu wamempa mmoja jina lake, wamesema Imaka, ibada, maombi na kazi. Ibada, maombi na kazi, kwa sababu ndo falsafa ya kikosi kazi. Ibada, maombi na kazi, vingine vitajisumbukia. Sisi sio swala la kutafuta utajiri, kutafuta mali wetu, fanya tu ibada, maombi, kazi. Ibada, maombi, kazi. Kwa hiyo iliwanogea hiyo. Nimekuta wengine nasema, nasikia ni mtoto wangu Wokovu na binti anaitwa Anganile, nasikia ndo aliyompa jina mtoto wa kijana wangu msimamizi wa tawi la Kikosi Kazi Songea. Amempa jina anaitwa Imaka, ibada, maombi, kazi. Basi nimewambia hebu zingatieni tu hayo, zingatieni tu hayo. Sasa hii inaenda mbali kidogo. Kuna agano ambalo Mungu alitaka kufanya na wanadamu katika Isaya 65. Isaya 65 kuna agano aitaka kufanya. Nenda mbali, fuata uzima wa milele. Lakini uzima wa maonyesho, Mungu akutendea lolote kwa sababu ya maneno, akakuhekimisha, akakuponya kwa maneno na pia kwa maombi tutakayokuwa tukiomba hata kwenye mitandao. Basi shuhudia, shuhudia, shuhudia hapa, andika comment, shuhudia, lakini pia piga hatua moja, nenda kamshukuru Mungu, kamshukuru Mungu kwenye moja ya tawi la kikosi kazi lililo kwenye mkoa karibu na ulipo, ama kwenye wilaya karibu na ulipo. Isaya 65, Isaya 65 mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Some tu kwa ajili ya haraka hapa. Mstari wa 23 anasema hawatajitabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Hawatazaa kwa taabu. Hiyo umehama kutoka kwenye uzima wa maonyesho umeenda kwenye uzima wa milele. Utazaa kwa namna rahisi sana, utazaa kwa namna nyepesi sana. Iwe we ni mwanamke au ni mkeo, atazaa kwa namna nyepesi sana. Iwe ni ndugu yako, mama yako, lakini lazima pige hatua moja mbele. Usitafute ushirikina. Hivyo vya kishirikina unaweza ukavipata ukiwa na uzima wa milele bila kukuombea na mtu. Unaweza ukavipata ukiwa na uzima wa milele. Uzima wa milele tunaupata hapa duniani. Rejea maandiko niliyosoma huko nyuma, rejea niliyosoma hapa hapa. Lakini pia kwenye maeneo yote ambayo utasikia Mbarikiwa niko, nitakwenda na vitu viwili hivi kwa ukamilifu wake: uzima wa maonyesho na uzima wa milele. Hata mapepo yasipoanguka, lakini yako maombi yatakayoombwa, yatakayoamsha imani, yatakayoamsha imani ndani ya mtu, kwamba atajua kabisa kwa vyote vile amepona, na baada ya muda mchache ataona akiwa amepona, kwa sababu nia na target haitakuwa watu waanguke mapepo. Nia na target itakuwa watu wapone. Kwa hiyo kabla mambo yote tutaombea watu na pia tutawapa watu nafasi watoe taarifa. Kwa hiyo popote kwenye mji wote tutakapokuwepo, ukisikia Mbarikiwa yuko hapo ama kikosi kazi wako hapo, nenda hapo, nenda kashuhudie kilichowahi kutokea kulingana na yote uliwahi kusikia na namna yote ambayo uliwahi kuguswa kwa maombi yao ama kwa maneno yao, kwa sababu pia sio tu maombi yanayoponya, hulituma neno lake huwaponya watu na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Sasa nataka nikuombee kama unaumwa, kama unaumwa, sisi tutakachogawa moja kwa moja ni afya, sio mali, sio cheo, sio wachumba, sio kukomboa udongo, sio utajiri, sio kibali kwa watu. Hapana, hivyo utavipata ndani ya uzima wa milele. Ukiponywa ukawa na afya, pita shortcut, tafuta uzima wa milele, fanya ibada sana, maombi sana, ibada sana, maombi sana, kazi sana, ibada, maombi, kazi. Imaka. Nimependa sana hili jina, penda sana hili jina Wokovu. Mtoto wangu kana miaka 10, nitaposti wimbo wake siku chache zijazo.
Utaona nako kanafuata nyayo za baba, na baadaye naona nifurahia sana hiyo jina ambayo kalilianza na mwingine Anganile wakaliboresha likaitwa Imaka, ibada, maombi, kazi. Fanya ibada, maombi, kazi. Tafuta kanisa ambayo inafanya ibada, maombi, kazi. Halina vya kubahatisha bahatisha, halina vya kimiujiza. Yaani muujiza tu pekee ni eneo la kupona ugonjwa, vingine vyote vinakuja kwa kanuni ya kawaida. Hata ukija kukutana navyo, Yesu aliombea watu wakala tu chakula, sio aliwatoza hela ndipo akawapa chakula. Akaombea tu wakala chakula, akamwambia hivi vitu vyote viko ndani ya uwezo, lakini tafuteni uzima wa milele. Mimi nimekuja muwe na uzima, kisha muwe nao tele, kisha kuwa na uzima, vyote viko humo ndani. Katika Mathayo 6:33 anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na uzima wa milele na ufalme wake, uwezo wa kimungu wote na haki yake, vyote vingine mtazidishiwa. Katika Ayubu 22:21 anasema mjue sana Bwana ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujiria. Nami nakwambia hata ukiponywa kwa maneno haya kama ilivyoandikwa katika Zaburi 107 mstari 20, anasema ulituma neno lake huwaponya watu na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Ama kwa maombi, kwa sababu maombi pengine ndio ambayo umewekezwa nguvu huko, kwamba ukiponywa tu, ukiombewa tu utapona. Njoo ufanyiwe maombi, njoo basi nayo maombi, kwa sababu Yesu alisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, na tutaomba kwa ajili ya wagonjwa, basi napo tutaenda nalo. Na hata kwenye mitandao humu, nachokwambia, shika simu yako kwa mikono yote miwili, shika simu yako kwa mikono yote miwili kama ishara ya imani tu, au kompyuta yako ama chochote unachokitumia kuangalia mahubiri haya, shika kwa mikono yako yote miwili. Nami naomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, e Yesu, kwa ajili tu huyu mtu ajue kwamba unaweza. E Yesu aliye hai, achilia uzima kwenye mwili wake tangu utosi mpaka wayo, popote pale palipo na maumivu, popote ambapo hapako sawa, kazi ya pepo wachafu kwa namna yoyote, kwa jina la Yesu Kristo, pepo wachafu popote, namna yoyote ya kutabisha na kusumbua na kuhangaisha mwili wa mtu huyu, kwa jina la Yesu, achia, toka kwa jina la Yesu. Yesu wa Nazareti, damu yako ya Golgotha, damu yako ya Calvary ikanene mema, ikatende mema na ikajulikane umo ndani ya maneno haya, katika jina la Yesu Kristo. Afya, uzima ukaingie ndani ya mwanamke huyu, ndani ya mwanaume huyu, na amani yako ikamfunike katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakuinua. Bwana wetu Yesu Kristo, ninakubariki. Tangulia maisha ya mtu huyu, ponya maisha yake, mthibitishie ya kwamba unalituma neno, unatuma neno lako, na ndani ya pumzi ya maneno haya uko uzima wako na afya yako. Mthibitishie kwa kusababisha afya ndani ya mwili wake, na baada ya hapo mkumbushe namna ulivyomponya kimaajabu, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa baraka zote, amen. Hii ni sauti ya mtu aliye toka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, anyosheni mapito yake. Huu ni mwanzo, na hivyo ndivyo takavyokwenda. Tumetazamia kuleta matumaini ya kudumu kwa watu, maarifa zaidi, uzima zaidi, nguvu zaidi, chochote kitakachobadilika ndani yako na uzima wote, namna yote ya kuponywa kwako. Toa komenti zako kwa maarifa haya, kwa uzima huu, kwa amani hii iliyokuingia kupitia maombi haya au maelekezo haya. Na baada ya comment hiyo, chukua hatua, safiri, kwa sababu ungeweza kugharimu mamilioni ya fedha kwenda India, kwenda Muhimbili, na ukanywa mavidonge, ukachoma masindano kwa siku nyingi, na pengine hiyo pesa sasa we safiria, nenda kamshukuru Mungu mahali ambako pengine uzima huo umekuwa source, umekuwa chanzo. Sio lazima wote mje Mbeya, safiri, nenda tu hata mahali lilipo tawi la Kikosi Kazi. Punde siku chache zijazo, kitulia, tachora ramani ya maeneo ambayo makambi yetu yapo hapo, makanisa yetu, matawi yetu yapo hapo. Kwa hiyo kwa vyote vile tuko maeneo yote karibia yaliyo, kama sio mikoa yote ni mikoa ile, hauwezi ukavuka mikoa mitatu au miwili au mmoja Ukavuka zaidi ya mmoja, kwa vyote vile utapata kuna mahali pana kikosi kazi. Sababu sisi hatuamini kwa wingi wetu, tunaamini kwa ubora. Kwa hata wakiwa wawili, watatu, wanne, watano, kikubwa tu wanaelewa wanachofanya ni kitu gani. Na kutakia baraka nyingi za Yesu. Kumbuka nimekwambia kushukuru ni kwa ajili yako mwenyewe. Mwanamke aliyerudi kushukuru alipata na kitu kingine na wokovu, yani ule uwezo wa kutokuugua tena na kutokuandamwa tena na ubaya ama ugonjwa. Zaidi ya hayo, usiache kusikiliza klipu ambayo imezungumzia mitaala, urekebishaji wa mitaala. Mchungaji, sasa uko wapi sasa? Tunakaba mbele na nyuma, tunafunga kutokea katikati, kutokea pembeni. Tusiporekebisha mazingira ya kutenda haki, hatuwezi kutenda haki. Tusiporekebisha mazingira ya kutenda haki, hatuwezi kuwa na uzima wa muda mrefu. Kwa lazima hata tunapoombea watu, lakini tuwatengenezee pia na mazingira ambayo hayatajuta. Kwa hiyo hivyo sio vya kimwili kama unavyojua, sio vya kisiasa kama unavyojua. After all, kazi ya kuokoa 100% maisha ya mtu ni kazi ya mtumishi wa Mungu na mtu wa Mungu. Kwa hiyo usiache kusikiza klipu inayosema kwamba mijadala inayohusiana na mitaala ya elimu tutaifilisi nchi. Hakuna kinachofanyika. Imetoa maelekezo pale nini kifanyike ambacho chaweza kweli kikafanya elimu yetu ikawa na tija. Elimu yetu ikawa na tija. Haya sio ya kimwili. Kumbuka afya ambayo unaipataga hospitalini kwa waombeaji inapotea kwa sababu ya stress, kwa sababu ya mazingira ya kazi, mazingira ya ajira, mazingira ya elimu. Kwa hiyo hivi vitu lazima vijadiliwe kwa uwezo na ufahamu pia wa kiroho na wa kimungu, kwa sababu walimwengu ni watu tu ambao wao wanapigania sana mazingira ya yeye aleje, mshahara wake uongezekeje, apandeje cheo, apateje yeye. Ni vigumu sana mlimwengu kutoa uhai wake kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo mijadala mingi watakaojadili haitaleta tija. Lazima pia na watu wa Mungu tuwe tunatoa mtazamo wa kimungu ili tukijiondoa kwenye shida tuondoke jumla. Usikose kuitazama klipu hiyo. Usikose kuitazama klipu hiyo. Rudia tena, sio ya kimwili, sio ya kimwili, sio ya kimwili, sio ya kimwili unavyodhani wewe, sio vya kisiasa unavyodhani wewe, sio vya kiulimwengu unavyodhani wewe. Hiyo haki unashindwa kuitekeleza kwa sababu ya mazingira. Itoshe, niishie hapa. Amen.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane, tuonane, tuonane bandarini, hata msio na kasoro kama wale, tuonane, tuonane bandarini, hata mulio na hekima kuliko kina Mbarikiwa, tuonane, tuonane kwa hakimu wa mwisho, tuonane kwa msema kweli, tuonane kwa asiye na upendeleo. Kwa tunaweza kukwepa, lakini kule lazima tuonane, tuonane pale mtoni, tuonane.